Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako.
Inakuwa vipi? Kwa hiyo sisi tulikuwa tumetimia. Sisi tunataka tuchukue ubingwa tofauti hata na point 10, bado machi 3 4 mbele. Kwa mimi leo naweza nikasema kwamba nipongeze timu yangu, ndio naona natabasamu na sepeli makasi hawa. Pona epe nanga eza bien.
Bingwa mbele ya mtani Master Nangai.
Sawa, mbona shida?
Mtani anachekelea, anatamba sana.
Sasa utatupata
Mmemchangia alama 6.
Kuliko unapoteza ubingwa mbele ya Fountain Gate. Kipi mbaya? Ipi mbaya mama?
Kwenye mmeridhika yani.
Si unaona pana sepeli.
Hamna stress.
Juu ya nini?
Yaani hamuwazi.
Labda stress ya kodi na mapenzi.
Ila sio mpira.
Yani labda huko makodi ya mapenzi, makazi.
Wanasema kuna utamu wa kuchukua ubingwa mbele ya mtani.
Sasa mbona sio nafurahi mama za Elisa?
MC Petit.
Unaona nafurahi hapa. Mimi nilikuwa najenga timu. Simba tunaanza msimu tulisemaje? Tunajenga timu. Sasa mtu anaojenga timu anakuwaje champion? Mtu anajenga timu, unaona timu inasogea. Msimu uliopita tulikuwa mtu ya tatu. Leo tunamaliza msimu tulikuwa mtu ya pili. Huko naona maana yake ni kwamba tumegrow. Huko naona kuliko ambao tulikuwa zamani. Sasa tena mapole manini juu ya nini?
Basi angalau Yanga asiwafunge sana nyie.
Hata mapongezi. Sasa hiyo kawaida mama.
Sema kwamba yani nyie
Wanasema
Yaani mnadhihirisha kwamba nyie hamwawezi Yanga Afrika.
Hatuwezi juu ya nini?
Ligi ya Tanzania ina upinzani tena. Sema kama mpinzani mwenyewe anafungwa tena mara 5 mfululizo.
Nyie sio wapinzani tena.
Sasa hiyo master langa isaidii kitu. Simba mbona nasema hamna upinzani international? Timu gani Tanzania ilifanya kizuri kuliko Simba? Timu gani international? Mimi nimecheza finali. Wewe umeishia makundi. Simba hata ikiwaga mbovu hajaishia makundi. Simba ikiwa mbovu hajaishia makundi. Sasa wanasema jamaa na mpinzani.
Wanasema mmesusia mchezo. Wanasema mmehususia mchezo.
Yawezekana ikawa kweli. Ndio maana leo uliona wachezaji chezeni dakika 90 ishe, tutoke tuondoke. Tumetii amri ya serikali kwamba machi ichezwe leo. Bas.
Mbona mlikuwa lakini mmeshambulia na nyinyi?
Hii machi ilikuwa tarehe ngapi?
Tarehe 8.
Ikakuwa tarehe ngapi?
15.
Alafu ikakuwa tarehe ngapi? Hata kama ni wewe uchoke kusubiri. Uchoke kusubiri. Lazima ukate tamaa. Ni kama umeenda hoteli. Chakula baada ya dakika ngapi? Sasa hivi. Sasa hivi mpaka njaa inakata. Unakula tu kwa sababu umelipia. Ila sio unakula ushibe.
Master Nangai, maoni ya wana Simba yamekuwa mseto kidogo. Wapo ambao wengi asilimia kubwa wanalaumu kwa nini uongozi uliwaficha mashabiki kuhusu mchezo kiasi cha timu kuonekana sasa inaingia mashabiki wanaambiwa muda siku ya mechi, masaa machache mechi imesalia ndio wanaambiwa. Wewe maoni yako ni
Mimi Master Nanga naona ni approaching tu.
Approaching.
Game approaching.
Unaongea kama nani?
Tulia basi.
Unaongea kama nani?
Mimi naongea Kama mtu ya football.
kama nani? Wewe unafungwa mara 5 mfululizo, unaongea mtu wa football unaongea mara 5 mfululizo.
Mtu ya football. Mimi nasema mtu ya football. Basi jamani.
Wewe unafungwaje una kombe gani mpaka una uhuru wa kuongea?
Vibaka, Nazingirwa na vibaka.
Kwenye hii nchi. Unaongea wewe, unaongea kama nani?
Nazingirwa na vibaka. Nazingirwa na vibaka.
Unaongea kama nani?
Sasa Nazingirwa na vibaka.
Makolo wakubwa. Watu wakamkumbe
Wapatieni tena mafimbo ni chapi tu sasa.
Wamesha kufunga uwanjani na
Pesa bango fimbo babetanga.
MC Pedro anasema Pacome ndo MVP wa ligi kuu. Wewe unasemaje kwenye?
Pacome ni mchezaji mzuri. Mchezaji mzuri.
Umekiri kwamba ndo MVP.
Yani mimi naongea football. Kuna Pacome mchezaji mzuri sana. Yule mtu aliingia kipindi ya pili nani?
Mzize.
Yes.
Wako vizuri.
Shwer Makasi. Sifa mchezaji nguvu. Shwer Makasi.
Kwa hiyo kwenye Pacome hakuna doubt kuhusu kuwa MVP.
Pacome ni mchezaji mzuri. Sasa MVP huwa wanatoa kulingana na wanasema yes. Sasa kinamba ukiangalia Ahoua ni the best. Kwa hiyo hiyo hamna kipingamizi, yeye ndio MVP.
Kwa licha kuwa Pacome ni mzuri ila MVP ni Ahoua.
Nasema hivi. Ngala za makasi. Wanasema hivi football ni mchezo ya takwimu. Yaani unampatia leo MVP Pacome kwa sababu amecheza match leo vizuri. Lakini overall nani anao namba kubwa? Aha.
MC
Jean Charles ndio MVP. Ila Pacome ni mchezaji mzuri. Ni mchezaji ambaye hamna timu haitamani kuwa naye.
Wanasema
Mzize ni mchezaji mzuri, ni mchezaji ambaye hakuna timu haitamani kuwa naye. Nilisikia alikuwa na maofa Warabuni.
Zamalek of course.
Yes, anastahili na kwa umri yake, yes. Umbo, maarifa, nguvu, kasi.
Wanasema ni wakati wa timu nyingine kujifunza kwa Yanga, ni kweli?
Yule ni Drogba.
Wanasema ni wakati wa timu nyingine kujifunza kwa Yanga.
Sasa itakuwa timu nyingine, sio Simba sasa. Sasa Simba te sisi tunajifunza kitu gani labda? Kitu gani? Tunajifunza kitu gani?
Baada ya kubeba leo na fainali tena Zanzibar kule ya CRDB.
Sasa waende wakacheze.
Wanasema
Mimi na fainali ya Afrika.
shirikisho.
Afrika. Weka shirikisho, mashirikisho Afrika.
Mafanikio ya Yanga kubeba ubingwa wa ligi kuu na shirikisho la CRDB hayafikii Simba kufika fainali ya shirikisho.
Master nanga. Hii ubingwa hii hata Mtibwa aliwaichukua. Mtibwa ya Amos Makalla ishaichukua ubingwa hii. Sio uko nani? Sijui matimu yanaitwa Tukuyu. Angalia history ya matimu ambayo zimechukua ubingwa. Leo ziko wapi? Mtibwa ni bora kuliko Simba.
Wanasema Simba ilivyokuja kucheza leo mchezo ni kama hakuwa na uhitaji. Ni kweli kwa namna tulivyoona performance uwanjani.
Sasa tumecheza kawaida sana. Kawaida.
Mnasema mnajenga timu.
Tumekataliwa tarehe wa kwanza, tarehe ya pili. Leo tulikuwa tu kwa sababu tunaheshimu serikali.
Mnasema mnajenga timu. Ukiangalia kwa jinsi ambavyo mmecheza leo, kuna vilaka vilaka ambavyo mnavihitaji kuvichomoa ili kwenye ujenzi wenu uweze kuwa bora zaidi.
Muhimu lazima.
Ni sehemu gani ambayo kwa mtazamo?
Eneo shambuliaji na kuongeza nguvu eneo ya viungo washambuliaji ili kuweza kutengeneza chances nyingi na kuweza kufunga goli nyingi.
Msimu ujao nyewe mabingwa. Kwa mtazamo wako.
Sisi mabingwa.
Msimu ujao.
Kama msimu uliopita Simba ambayo ilikuwa mbovu, ilikuwa nafasi ya tatu. Tukasema tunajenga timu, tumemaliza nafasi ya pili. Sasa msimu ambao inakuja tutakuwa wangapi? Tuzala kama champion. Mtanipigia television mniambie oh, hii nini? Petit Simba bingwa.
MC Petiti, unaiona nguvu ya Simba ikihama tena kimataifa baada ya kukosa ubingwa wa kombe la ligi kuu soka Tanzania bara?
Alafu tumekuwa moja ya pili, tunaenda club bingwa.
Klabu bingwa. Of course. Unaiona Simba ikihamisha nguvu huko?
Tunahamishia mwenye kila michuano ambayo itakuwa mbele. Sababu hapa tunaongea msimu ujao pana ligi kuu, pana FA, pana hizo Champions League. Pana usija wa mapinduzi, pana mavitu gani. Kwa naona tunaenda kufanya vizuri sana kuliko huko kwingine kote.
Mmefungwa lakini mna furaha. Hii inadhihirisha nini?
Kama kitu naona.
Hii inadhihirisha nini?
Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako.